Kama ambavyo mtandaoni watu walikuwa wako makini sana na penzi la Cardi B na Stefon Diggs, kuangalia namna ambavyo wanakula bata na nini, ndivyo watu wako makini sana kuangalia ili penzi linaendeleaje. Yani we know our very own brother Offset hayuko sawa kiakili sasa hivi kutokana na hizi show off za mpenzi wake, I mean za ex wake. Japo Offset alikataa kuitwa ex wa Cardi B, anasema yeye yuko zaidi ya ex kwa Cardi B. Of course ni alikuwa mume wake, lakini wana watoto watatu pamoja. Can you imagine that? Sasa habari mpya ni kwamba huenda penzi la Cardi B na Stefon Diggs limeota mbawa, yani wameachana. Na hii yote ni kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye ukurasa wa Instagram wa Cardi B. Unaambiwa eti ame get rid of all pictures ambazo yuko na Stefon Diggs pamoja na yeye, yani pictures zote au picture ambayo alimpost akiwa peke yake amezifuta. Karibu sana, hii ni Trending ya Rick Media. Niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari hao. Ukiagiza nao haujapoteza. Yes. Mizigo yako wanaitoa kutoka sehemu tano duniani: Dubai, China, Marekani, India pamoja na Uturuki, lakini pia wanaileta hapa nchini Tanzania kwa uaminifu mkubwa mno. So agiza nao, ukiagiza nao haujapoteza, nakwambia tena. Lakini pia niko na Jizo Sound. Fanya kama unageuka hivi alafu unakumbuka kwamba you have to have that good sound from Jizo Sound. Oh yes, niko nao hapa sasa. Rapper Cardi B amewapa maswali mengi sana mashabiki zake baada ya kufuta picha zote za mpenzi wake mpya Stefon Diggs, kitu ambacho kimezua uvumi kuwa huenda penzi lao limekuwa historia, yani kwamba limeota mbawa. Kama unakumbuka uhusiano wao, Cardi B alithibitisha mwenyewe kwa kuweka pictures na videos zao za kimapenzi kwenye Instagram account yake wakiwa kwenye boti ya kifahari. Ilikuwa ni Juni 1 mwaka huu 2025. By the way, itakuwa penzi la muda mrefu au ndo lilianza Juni hapo hapo? I don't know. Lakini pia walionekana pamoja wiki ya mitindo jijini Paris ambapo Diamondplatnumz pia alikuwepo na akapiga picha na Stefon Diggs kama unakumbuka vizuri. Walihudhuria mechi ya mpira wa kikapu New York, kama unakumbuka Cardi B na kisketi chake hivi, wamekaa pamoja wameshikiliana mikono. Ilikuwa ni Knicks versus Celtics. Walikuwa pamoja, kitu ambacho kilizidi kuwapa uthibitisho watu kuwa wawili hawa ni wapenzi. Lakini ukiachilia mbali hayo yote, kwenye Cannes Cardi B alionyesha upendo wake kwa Stefon kwa kujichora jina lake kwenye kucha zake, moja ikisomeka Stefon na nyingine Diggs. Kama unakumbuka pia wiki iliyopita tu hapo Cardi B alituonyesha yule mwamba alikodi kasri zima kubwa zuri ili yeye na Cardi B wa enjoy wawili tu. So Cardi B akasema, "This man amekodi kasri zima ili mimi ni enjoy the real castle." Hey. Kumbe breakup inawaangalia. I don't know kama wameachana like for real, lakini inasemekana kwamba Cardi B amefuta picha zote. Sasa kwa nini unafuta picha za mpenzi wako? Anyways, good for Offset kwa sababu anaweza kawaza anaweza karudiwa na nini na nini, lakini mi mwenyewe niko team pray for Offset kwa kweli. I don't like the way ana suffer. Lakini pia sipendi watu waachane, unajua eh? So wananichanganya. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Bye.